Sisemi kwamba ni vibaya pale ambapo changamoto zimeanza kutokea ndani ya ndoa na kwamba mnahitaji nyinyi wawili, wewe na mumeo, kukaa na kuangalia ni jinsi gani mnatatua matatizo yenu. Hilo ni bora, tena ni vyema sana, tena ni la kufaa sana na linapendeza. Siku zote mnapopitia changamoto kwenye ndoa, basi wewe lazima uchukue muda, uchukue nafasi, utafute mbinu, utumie hekima na maarifa kuweza kuzungumza na mume wako ili muone ni jinsi gani mtaweza kutatua hizo changamoto, muweze kumaliza hizo changamoto, muweze kuendelea tena kuishi kwa furaha na amani hapo nyumbani. Lakini pale ambapo inakuja kufika mahali sasa mwanamke unaona hapa mimi nimeshindwa na ninachokiona mbele yangu ni afadhali kuachana na huyu mwanaume. Manake ni kiwango kimefikia, kama vile nilivyosema mfano wa mtoto, umemwadhibu mtoto, umemsema, umemgombeza, iko salama, mpo bado shwari. Umemchapa fimbo moja mbili, bado mpo shwari. Inapofikia yale madhara yanataka kuwa makubwa, pale ndio ambapo ninasema sasa huyu mtoto anakuwa si wako. Na hivyo hivyo ndoa inapofikia umeona mimi sasa nimeshindwa, ndoa inakuwa sio yako. Na ninatamani uweze kuona mambo machache kwa muda huu mfupi ambayo yatutafakarishe na kutupa ukweli kwamba kunapokuwa si shwari, ndoa sio yako, na ni vizuri tuitazame kwa mtazamo huo ili jamii yetu iwe salama, ili wewe mwenyewe mwanamke unayefuatana nami uwe salama, watoto, familia wawe salama, kila mtu awe salama. Tunaweza tukatazama katika mlengo wa mambo mawili. Jambo la kwanza, tuna hali fulani ambayo imekuwa ikijitokeza ya watu na wakati mwingine sisi wanawake kuwa na yale maamuzi ya kusema kwamba mimi nafanya vile ninavyojisikia, nafanya ninavyojisikia. Mimi nimeshajisikia kwamba huyu mwanaume basi naachana naye, nafanya vile ninavyojisikia. Mtu wa Mungu, madhara makubwa tulionayo hapa duniani katika nyakati hizi yanatokana na mitazamo hii ya kwamba naweza kufanya ninavyojisikia. Leo hii tunajua jinsi ambavyo wako watu wamefikia mahali kwenye kiwango cha kuumiza mtu, kiwango cha kupiga, kiwango wakati mwingine cha kuua. Mwanaume yuko kwenye mahusiano na binti, kijana yuko mahusiano na binti, binti kaamua kumwacha, ameenda kwa kijana mwingine, anamuua kwa sababu anafikiri anaweza kufanya anavyojisikia. Wengine wamefanya madhara makubwa zaidi ya kubaka. Hata mtu anayekwenda kuiba ni kwa sababu ameona kitu amekitamani na si chake, anafikiri anaweza kufanya anavyojisikia. Yale maelezo ya kwamba isipokuwa kuvunja sheria ni maelezo ya baadaye, lakini nafsi ndani ikishajijengea kwamba ninaweza kufanya ninavyojisikia, maanake hata kuiba mtu ataiba, ila ataangalia tu asionekane, asigundulike. Mtu atafanya uzinzi na mtoto mdogo wa miaka 13, 10 na ngapi, mtoto wa shule ya msingi, atahakikisha tu abebi mimba, akibeba mimba amtoe. Yaani anaficha watu. Lile neno la kwamba ili mradi usivunje sheria ni neno la kibinadamu ambalo linaweza kuficha uovu. Ila ukweli wa kimaisha ni kwamba hiki kitu kwamba naweza kufanya ninavyojisikia sio kitu sahihi kwa maisha ya binadamu. Unatakiwa ujue kwamba sio kila kitu unachojisikia unaweza kufanya. Unaweza kufanya unavyojisikia pale tu hicho kitu kisiwe na madhara kwa mtu mwingine yoyote. Huo tu kwamba hakina madhara kwa mtu mwingine yoyote, hicho tu ndio unachoweza kufanya unavyojisikia wewe. Sasa watu wameshikia naweza kufanya ninavyojisikia, matokeo yake hii imekuwa ni roho, imekuwa ni roho inayoishi kwenye jamii zetu. Kama mimi ni mama, niko nyumbani, ninabeba mimba, ninakaa miezi 9 na mtoto tumboni, ninanyonyesha mtoto, ninaishi na katoto kadogo, ninakalea mpaka kanakuwa. Ndani yangu ninafikiri naweza kufanya ninavyojisikia, na wakati mwingine nafanya maamuzi ninavyojisikia bila kuangalia madhara yanaenda wapi na yanakuwaje kwa watu wengine. Huyu mtoto niliye naye anabeba roho, anaweza kufanya ninavyojisikia kutoka na anayoyaona, kutoka na nilionayo kwenye moyo wangu, nitajikuta tu yanatoka wakati mwingine kwenye maneno, kwenye mawazo, na hivyo mtoto anayabeba. Ubinafsi uliotapakaa sasa hivi kwenye jamii yetu na madhara tunayoyapata. Wakati mwingine tunalalamika, mbona watu wanafanya madhara ya namna hii? Mbona wizi? Mbona mauaji? Mbona kile? Ni kwa sababu watu wanafikiri wanaweza kufanya wanavyojisikia. Kwenye ndoa yako, mtu wa Mungu, naomba nikutie moyo siku hii ya leo, pale ambapo unaona hii ndoa sasa mimi hapa nimefika mahali siwezi kuendelea na huyu mwanaume, utambue kwamba ndoa si yako. Pameisha kuwa si shwari, si yako, kwa sababu maamuzi hayo yana madhara si kwako tu, yana madhara mapana, yana madhara katika kizazi, yana madhara katika watu wanaokutazama. Nimekutana na mama ambaye kuna siku nilikuwa nafanya semina chuo kikuu cha Dar es Salaam pale ya vijana.
Mama yule alikuja, aliongea kwa uchungu sana mpaka niliona huruma. Ana watoto, watoto wameingia kwenye ndoa, lakini watoto wanaachana tu, wanaona kama ni kitu rahisi. Mama yule anapata pressure, mama yule anapata kisukari, mama yule anapata magonjwa ya kila namna. Anaangalia uzao wa wajukuu zake unaelekea wapi. Kwa hiyo ile ndoa ya watoto wale wanaofikiria wanaweza kufanya wanavyojisikia imekuwa na madhara kwa huyu mama. Lakini leo hii tunalo somo kubwa la matatizo ya afya ya akili. Na matatizo ya afya ya akili nilikuwa nafuatilia wataalamu wanavyoyaelezea. Wanaelezea kwa namna tatu. Tunapimaje kwamba huyu mtu ana matatizo ya afya ya akili? Wanaelezea kwamba tutaangalia, je, ana uwezo wa kuhusiana vizuri na watu wengine? Tutaangalia, je, ana uwezo wa kuzalisha mali? Sio muda wa kuzalisha mali, ye anaenda anakaa na kunywa pombe. Muda wa kuzalisha azalishi chochote, anategemea watu wamsaidie. Tunajua huyu ana matatizo ya akili.